Roho yangu yaona kiu kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Tumwambie Bwana wote kwa pamoja, nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani. Tumesikia neno lako Bwana, roho zetu, roho yangu yaona kiu kama vile ayala atafutavyo maji ya mto, kama ayala atafutavyo maji ya mto, ndivyo Bwana nafsi yangu. Yes, Jesus. Mwambie tena, nafsi yangu, ee Bwana. Maneno haya ni maombi yetu mbele za Bwana. Roho yangu inaona kiu kama vile ayala atamanivyo maji ya mto, kama ayala ayatamanivyo maji ya mto, ndivyo Bwana roho yangu mimi Bwana. Oh yes, yes. Mwambie tena mara moja, Bwana, nafsi yangu Bwana, mimi mchana wa leo, tazama Bwana roho zetu, kanisa lako e Bwana, inaona kiu kama vile wakati wa ukame ayala atafutavyo maji. Haleluya. Oh Yesu, tuna ukame na neno lako Bwana, tuna ukame na nguvu zako, tuna ukame na uwepo wako Bwana, unijaze Roho, uniweke Bwana karibu na wewe Bwana, unirejeshe furaha ya wokovu wako, furaha e Bwana wangu, nafsi yangu ya kutamani Bwana,
Ili niweze kutambua mipango na mikakati ambayo adui analeta ili kuleta uchovu ambao kwa huo anaweza kutumia kushambulia maisha yako. Nenda mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu mfalme wa falme, wewe unatufundisha watoto wako, unalifundisha kanisa lako, unafundisha watoto wako, unafundisha maisha yetu, ili kwa njia ya kujifunza, ili kwa njia ya kuelewa, tuweze kuelewa mipango na ila za adui katika maisha yetu. Tutambue mipango yake, tutambue mbinu zake, tutambue njia zake, kama alivyosema katika Wakorintho ile wa pili 11 na mstari wa kusema hatuachi kuzijua fikra za adui. Nasi mchana wa leo tumetambua ila zake katika jina la Yesu Kristo. Mara popote ambako alileta uchovu, kwa jina la Yesu tunakataa uchovu kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunakataa uchovu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakataa roho ya uchovu, toka kwa jina la Yesu. Pepo linaleta uchovu aidha katika neno au katika huduma au katika maombi, ile roho ya uchovu kwa jina la Yesu toweka haraka, achia watu hawa, toweka haraka, achia maisha ya watu hawa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa na utuma moto, moto wa mbinguni kuteketeza roho za aina zote kwa jina la Yesu. Kila namna yoyote iliyoleta uchovu ndani ya maisha ya mtu huyo, kila namna yoyote iliyoleta uchovu mbele ya mtu huyo, kuanzia sasa toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Na achilia moto, moto wa mbinguni, na achilia moto, moto wa mbinguni, aina yoyote ya uchovu, aidha katika ibada ya uchovu, aidha katika neno ya uchovu, aidha katika maombi ya uchovu, mahali popote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwambie Bwana Yesu, niko hapa, nisaidie. Roho ya kuchoka isifuatane na mimi, isiambatane na mimi, roho ya uchovu iachie maisha yangu katika jina la Yesu. Mahali popote ambako ulikuwa umechoka, kuanzia sasa natangaza ukapokea nguvu sasa katika jina la Yesu. Mahali popote ambapo paliashiria uchovu katika maisha yako, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho yako ujiulize mwenyewe, hivi kweli nilishachoka? Ujiulize mwenyewe, ujipambanue mwenyewe, wewe mwenyewe ujione, jione kama vile ambavyo unajiona kwenye kioo katika jina la Yesu. Mahali ambapo unahisi ulishachoka, ukatae roho ya uchovu, katae roho ya uchovu, katae roho ya uchovu, katae roho ya uchovu, katae roho ya uchovu, kataa roho ya kuchoka, kataa roho ya kuchoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya mlango uliosababisha uchovu ndani ya watu hawa, kuanzia sasa huo mlango nalinua jina lako. Asante kwa sababu unanyanyua upya roho zote, roho zote, roho zote kwa jina la Yesu. Unanyanyua upya kwa jina la Yesu, unanyanyua upya huduma zetu, unanyanyua upya maombi, karama zote za maombi zinanyanyuliwa upya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaombea mwanamke huyo, naombea mwanaume huyo, naombea kijana huyo, naombea kila mmoja nguvu tena kwa mara nyingine kadhalishwa ndani ya mtu huyo katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakutukuza, naliinua jina lako, pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana katika jina la Yesu. Baba, nakutukuza, maana wewe ni Mungu wetu, sisi ni watoto wako katika jina la Yesu. Umetuchagua ili tuende tuifanye kazi yako, wala sisi hatujakuchagua, bali wewe mwenyewe umetuona tunafaa, na ndio maana leo tunaitwa watoto wako. Yesu nirejeshe